Ni marefu.
Makubwa. Kwa hiyo tunashukuru. Baadaye tutakuja tuwatambue pia kwa uchache katika sehemu ya zile ambazo mnaendelea kushare na sisi kupitia kwenye text line yetu ya 0699422737. Kama tulivyokuarifu kwenye dibaji ya utangulizi wetu, tulikuambia tutakuwa na mratibu wa Tabora Marathon Ramadhan Makula ambaye tayari yuko hapa ndani ya studio 99.3 UFR. Lengo ni kuzungumza naye kuhusiana na mwitikio wa kujiandikisha kwa washiriki wa mashindano ya Tabora Marathon ambayo yanakwenda kufanyika hapa Tabora March 18 ya mwaka wa 2023. Karibu sana Ramadhani kwenye studio za 99.3 UFR.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Nafurahi sana kuwa na wewe asubuhi hii.
Asante sana ndio.
Yes, kwanza tunataka tufahamu ni kwa namna gani pengine mwitikio ulivyo hadi hivi sasa katika eneo la wadau kuja kujiandikisha kuelekea hiyo March 18 kwenye mchakato mzima wa mbio za Tabora Marathon.
Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa watu mbalimbali kuja kushiriki, kujiandikisha. Tumeanza na viongozi wa halmashauri, baadhi ya wabunge tayari wameshajisajili na wananchi wa kawaida wanaendelea kujisajili. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaendelea vizuri kupata ushirikiano wa wadau mbalimbali ambao wanakuja kujisajili katika mbio ya Tabora Marathon ya mwaka 2023.
Na ushiriki ni unahusisha watu wengi kutoka hapa hapa nyumbani Tabora, ama pia kuna watu wengine kutoka nje ya mkoa wa Tabora ambao wamekuja kujiandikisha mpaka sasa hivi kwa namba ambazo mnazo?
Kwa sasa waliojisajili wengi ni hapa hapa, ila wengi ambao watakuja ni simu za kutoka nje ambao watakuja baadaye. Unajua mtu anatoka mkoa jirani, sasa anaangalia na gharama ya maisha ya mji ambao sio kwao. Kwa hiyo waliojisajili wengi sasa hivi ni hapa hapa Tabora.
Na mbio inatoa room pia, kwa maana inatoa nafasi aidha mtu kutoka Kilimanjaro, mtu kutoka Manyara, Mwanza.
Singida, Kigoma, wengi tu wameshatupigia simu na wameahidi kuja kushiriki.
Aha. Na kwa nini mmeamua kufanya hivyo? Yaani ni kwamba mnahitaji kuzikuza ziwe kubwa zaidi kwa kutoa ushiriki kutokea nje ya mkoa wa Tabora kama ambavyo mnaziita Tabora Marathon, au ni nini ambacho mmekilenga pia kwenye eneo hilo?
Moja ya malengo yetu ya Tabora Marathon ni kuifanya mbio hiyo kubwa zaidi. Kwa sababu kila jambo linaenda kwa mipango. Kwa hiyo mpango tulionao sisi ni kuifanya mbio hiyo kubwa zaidi. Ndio maana tumealika miji wananchi kutoka mikoa mbalimbali waweze kuja kushiriki Tabora Marathon. Hata kumbuka mwaka jana kuna watu walitoka Manyara, kuna watu walitoka Singida, kuna watu walitoka Simiyu, Kigoma walikuja kushiriki Tabora Marathon ya mwaka jana. Kwa hiyo hata mwaka huu mwitikio umekuwa ni mkubwa. Zimekuja simu kutoka sehemu mbalimbali huko Singida, Manyara, Kilimanjaro, nao watakuja kushiriki Tabora Marathon.
Na mnaridhishwa kwa namna gani na support ambayo mnaipata pengine kutokea kwa uongozi wa mkoa, viongozi wa serikali, namna ambavyo wanashirikiana nanyi kwa ajili ya kuweza kupaisha mkoa wa Tabora, maana imebeba pia nembo ya mkoa wa Tabora mbio yenyewe?
Tunawashukuru viongozi, serikali ya mkoa wako pamoja na sisi na tunawashukuru sana na mwitikio wao, na wenyewe wameendelea kujisajili kama unavyoona. Kuna wabunge baadhi yao wameshajisajili, kuna mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa amejisajili, kuna watumishi mbalimbali, viongozi waandamizi wamejisajili na wengine wanaendelea kujisajili. Kwa hiyo tuko vizuri na wao tunashukuru sana serikali ya mkoa kwa kuwa pamoja na sisi bega kwa bega katika kuhakikisha hili jambo linakuwa kubwa na linakuwa na taswira nzuri ndani ya mkoa wetu, maana tumebeba jina la mkoa.
Na hadi hivi sasa Ramadhani, kwenye zile namba za kilomita 5, 10 hadi 20, ni eneo lipi ambalo limeonekana kuwa na washiriki wengi zaidi yani, au unaona watu kama wamelipa kipaumbele kubwa sana? Unajua kuna wengine ambao wao wanatoa room tu ile ya kuja kushiriki kwa ajili ya kupasha pasha na kadhalika.
Au wakupashapasha wengi wa kilomita 5. Wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya mashindano kabisa ni wale kilomita 10. Ila kilomita 5 ndio wengi zaidi. Ambao mbio hiyo hata viongozi wengi ndio wamejisajili kupitia mbio hiyo Afya zao.
Kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Okay, sawa. Huyu ni Ramadhan Makula ambaye ni mratibu wa mashindano ya Tabora Marathon ambayo yanakwenda kufanyika March 18 ya mwaka wa 2023, ambaye tunazungumza naye hapa ndani ya studio za 99.3 UFR, na bado tuko live hapa tukiendelea kuzungumza.
Lakini pia kwenye hizi mbio ambazo watu wanaenda kukimbia zinahusisha Kilomita ngapi, kilomita ngapi, yani mgawanyo wake upoje?
Ndio.
Inawezekana pia kuna mwingine ndo anasikia anatamani pia kufahamu kwamba mgawanyo wake umekaaje.
Na okay. Okay. Sawa. Hizi mbio ziko kwenye kategori tatu.
Ndio.
Kategori ya kwanza kilomita 5. Hao ni kwa ajili ya kupashapasha tu, ya kuweka mwili vizuri kwa ajili ya afya. Alafu ya
Yaani hapo hata Omari anaweza akashiriki.
Niwekee za juu zaidi, hizo za chini sana.
Tutakuja tuzungumze ushiriki wako wewe Kimwaga na mimi, sawa, haina shida.
Tutazungumza za juu zaidi.
Pia kuna kilomita 10. Ya, hao ni wazee wa kukata upepo kiasi chao. Lakini kuna kilomita 15. Hao ndo wanasema mama mkanye mwanao. Hiyo ndo mbio ambayo yenyewe sasa. Upepo kwelikweli, sio mchezo hapo. Kilomita 15 ya ndo wale kimbiaji kabisa wa nguvu.
Kwa hiyo mwisho kwa maana ni kilomita 15.
Ya 15 na 15 ndio.
Yaani 5, 10, 15. Aha.
Ndio.
Kwa wewe unakaa wapi kwanza hapo?
Sawa. Mimi nitakaa 15. Nitakaa 15. Nitakaa 15.
Safi sana. Safi sana.
Okay.
Sio ongea na Kimwaga hapo, tutakaa 15. Sijajua unakaa ngapi.
15. Mimi nikajua, mimi nilikuwa nataka 20 kabisa yani.
Shida sasa zinaishia 15.
Yaani inabidi niwazunguke sasa.
Yaani
Inabidi mimi niwazunguke kabisa.
zingekuwa zinaenda zaidi. Yaani tungekuwa na mwisho 20. Mimi ningeenda 20 kwa kuwa tunaishia 15.
Yeah.
Tumesha tayari tuna nyimbo yetu na Kimwaga, tunapiga 15.
Sawa, tutegemee utofauti upi ambao upo au mnapanga kuja nao Ramadhani katika mbio za mwaka huu, hasa kwa washiriki na namna ambavyo ninyi mmepanga?
Mabadiliko ni makubwa. Kwanza katika ruti zote huduma za barabarani zitakuwa ni nzuri sana. Tumejipanga vizuri kuanzia jeshi la polisi, katika pointi zile kutakuwa kuna pointi za maji na matunda. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuja katika mfumo mwingine.
Okay.
Na mbali na hiyo, hata pale kwenye starting point ambako ni uwanja wa Chipukizi, tunategemea watakuwepo madaktari bingwa kutoka Malolo ambao watatoa ushauri wa matibabu bure kwa kila ambaye amejisajili, atapewa kipaumbele cha kuweza kupewa nafasi hiyo kwa maradhi makubwa kama ambavyo tumeshaainisha kwenye mkutano wetu wa mwanzo wa utangulizi wa mbio ya Tabora Marathon.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kizuri.
Sawa.
Na ni vizuri sana wananchi wa Tabora na mikoa jirani wakachukua nafasi hii kama fursa, kwa sababu kumpata daktari bingwa sio kitu
Sio kitu kidogo.
Yeah.
kidogo. Sio kitu kidogo kabisa.
Kabisa.
Gharama yake tu kwanza mpaka appointment umuoni ovyo. Lakini sasa ni fursa, mtapata ushauri wa matibabu bure. Ni fursa kubwa sana.
Ambayo inapatikana kwenye Tabora Marathon.
Marathon.
Kwa wewe ambaye unatusikiliza, nafasi uko nayo kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo halikupiti.
Yeah. Yeah.
Yaani linakuwa ni miongoni mwako wewe kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unashirikiana nalo vizuri zaidi na mambo yanakuwa sawa zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Changamoto kubwa ambayo nimewahi kuiobserve ama kuigundua katika mbio nyingi, mbio nyingi zinakimbiwa kwenye barabara ambazo zinatumika pia kwenye matumizi ya watu wengine.
Ndio.
Kwa mfano unaweza kukuta upande magari yanapita, waendesha baiskeli, bodaboda. Kuna muda pia hatari pia ile unajua ya wakimbiaji na kuwepo.
Yeah. Yeah.
Kuna sehemu zingine unakuta mtu aliwahi kunusurika ugongwa na bodaboda akiwa kwenye ile center point anakatisha kwa ajili ya kuunga barabara kuu kwenda kumalizia mbio.
Sawa sawa.
Ninyi hili mnalidhibiti vipi kwa ajili ya kuhakikisha wakimbiaji wanakuwa huru zaidi katika mbio zake?
Sawa sawa, nakushukuru sana kwa swali lako zuri sana. Sisi kwa mfumo wa mbio wetu ya mwaka huu kwamba kila point ambayo atakuwepo askari na msimamizi wa mbio kutoka Tabora Marathon atakuwa amevaa reflector. Kuna reflector za Tabora Marathon ambazo zitavaliwa na watu ambao watakuwa wamesimamia kwenye kona zote na pointi zote ambazo mbio yetu itapita.
Okay.
Na wale watu wakimbiaji wote mwanzoni asubuhi kabla ya mbio tutapeana maelekezo kwamba hivi katika ruti hii kuna point sehemu hii mtakatisha hapa, kuna mtu amevaa reflector na nyewe watamuona kwa sababu zote zitakuwa na rangi moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho mkimbiaji hawezi kukutana na cruise focus, naweza kukutana na changamoto ya aina yoyote, sababu tayari kutakuwa na mwelekeo ambao ni sahihi na ni mzuri.
Cruise focus ya
Sababu mtu akivaa reflector nadhani barabarani anaonekana mtu tofauti kidogo.
Anaonekana vizuri.
Kila mtu atakuwa anamuona.
Kabisa. Nadhani hii pia itasaidia pia hata kwa watu wenye yes, vyombo vya usafiri, kwa sababu naamini vyombo vya usafiri maana yake Maanake kama jeshi la polisi usalama barabara, kikosi cha usalama barabarani watachagua kutumia upande mmoja na upande mwingine maanake utakuwa safe kwa ajili ya matumizi ya mbio na kadhalika.
Yeah. Vyombo vya usafiri. Yeah. Ya. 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 Sawa.
Na umeniambia of course hiyo kuhusiana na hawa watu hawa ambao wanasimama center ni kitu kizuri, maana mtu asije ukashangaa anatakiwa akatishe pale kwenye hapa kwenye labda tuseme hii barabara ya CRDB Bank, kama unaenda stendi ya zamani unarudi kwenda stendi mpya, au unaenda sehemu nyingine ukakuta mtu amepitiliza.
Ya. Ndio.
Yeah, ameunga ile.
Watakuwepo watu kwa ajili ya kuwaonyesha wakimbiaji wote.
Akawa mtu amepitiliza kule.
Ya, nakuja mkimbiaji anaonyeshwa njia, mwelekeo ni huu.
Yeah.
Sawa sawa.
Ya.
Kabisa. Na yote haya yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata nafasi nzuri zaidi ya ushiriki katika mazingira makubwa zaidi. Na taratibu nyingine ambazo zinaendelea kufanyika hadi hivi sasa, mratibu, ni zipi ambazo mnaendelea kuzipambania kwa ajili ya kuimarisha tu mbio mpaka hivi sasa?
Hivi sasa ukamilishaji ambao tunamalizia ni uandaji tu vifaa kama maji ya kunywa,
Yeah.
alafu hizi point ambazo tutakuwa tumeziandaa, ile ruti, kuandaa ruti zile, ndio vitu ambavyo tunavimalizia, lakini mambo yote yako vizuri.
Yeah. Kabisa kabisa.
Ya, na wiki ijayo tutatangaza zawadi.
Kabisa kabisa.
Ya.
Kwa hiyo wewe mtu wa Tabora bana ambaye upo hapo unatusikiliza na unatamani kushiriki, maana yake nafasi uko nayo kama ambavyo mratibu anakuambia, na zawadi itakuwa nono tu.
Ndio. Ya, ndio.
Si ndio eh? Zawadi itakuwa nono tu kwa sababu imepangwa kutangazwa wiki ijayo, lakini ni matumaini kwamba itakuwa nono kuzidi ile ya mwaka jana.
Ya. Ndio.
Na pengine mwisho wa kujiandikisha ni lini?
Mwisho wa kujiandikisha tumepanga hiyo tarehe 10.
Ya mwezi ujao, kwa maana mwezi wa 3.
Ya mwezi wa 3 ya.
Wiki moja.
Before. Kwa hiyo ya, kwa hiyo wananchi ni nafasi yao sasa ya kuweza kuchukua fursa hii adimu kwa mkoa wetu wa Tabora, kwa sababu mbio yetu ya Tabora, Tabora Marathon ndio mbio kubwa katika mkoa wetu wa Tabora.
Baada hapo maandalizi sasa.
Kila tunapofanya, kila mwaka tunafanya kitu cha tofauti kwa msimu mwingine, na hii tumekuja kitofauti kama mnavyoona hapo. Kuna madaktari watakuwepo wanamuziki wanasherehesha pale, ya ruti njiani, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo ni fursa kwa wanatabora kujitokeza na kufurahia jambo kubwa zuri ambalo linafanyika kwenye mkoa wao.